Mimi naenda kama mpenzi wa Simba kwenda kuangalia mpira, lakini najua timu iko vizuri. Hata Musoma nilikuwepo, tumecheza vizuri. Of course uwanja haukuwa rafiki, lakini tulihitaji kucheza vizuri. Tulikosa wachezaji kama wanne kikosi cha kwanza, Tadeo Lwanga, Joash Onyango, Sadio Kanouté pamoja na Morrison. Lakini bado vijana waliokuwepo walicheza vizuri, lakini nategemea Dodoma tutacheza vizuri na wana Simba wasio na wasiwasi. Tuna timu nzuri sana. Haya ni makelele ya mwanzo tu. Hata mwaka jana tulivyoshinda kwa tabu kule EF, tukatoka draw na Mtibwa, ilianza maneno, lakini mwisho wa siku Simba ikawa bingwa. Kwa hiyo na washauri wana Simba, huu ni mwanzo, mechi bado ziko nyingi, timu inajiandaa vizuri, mwalimu anaangalia combination nyingi za kucheza kwa sababu wachezaji ni wengi sana. Wachezaji wako 32 na wote wana uwezo wa kucheza. Kwa hiyo tutulie wana Simba, timu itacheza na itashinda. Mimi naamini Simba bado ni bingwa mwaka huu.
Licha ya kupoteza mchezo dhidi ya Yanga, lakini pia mkatoka sare na Biashara, mchezo unaofuata, umezungumza hata kidogo pengine na kocha wenu wa Simba Didier Gomes Da Rosa na benchi lake la ufundi, hata wachezaji kujua morali yao ipoje?
Nimeongea naye, alikuwa naye Musoma kabla ya mechi, baada ya mechi, na naongea naye kila siku. Kusema kweli, mchezo ambao tulikuwa hatukutarajia kupoteza mchezo wa Yanga, lakini kwa sababu katika mchezo ule tulikosa nafasi nyingi sana. Tulitengeneza nafasi nyingi za kufunga za wazi. Wenzetu nafikiri nafasi mbili tu, mmoja akafunga, mmoja akakosa makambo. Lakini sisi kwa nafasi nzuri zaidi ya kushinda mchezo ule kuliko siku nyingine. Kwa hiyo kuna siku ambayo sio ya kwako, hata ufanye vipi unafungwa. Siku tunaamini haikuwa siku yetu, wenzetu walishinda. Lakini wana Simba tulio, hiyo kombe la ngao ya hisani tumelichukua miaka 4 mfululizo. Sasa mwaka huu kupoteza haina maana kwamba ndio timu sio nzuri. Timu yetu ni nzuri, tunajiandaa na mwezi ujao tuna Champions League dhidi ya timu ya Galaxy ya Botswana. Kwa hiyo yote ni maandalizi. Mimi naamini Simba itaingia group stage, naamini Simba itakuwa bingwa wa ligi na FA.
Kuna fununu zinaendelea kwamba pengine kocha wenu anaweza kuondolewa baada ya mchezo wa leo kama ikitokea Simba akakosa. Ni za kweli?
Sijasikia ndio nasikia kwako. Sijasikia ndio nasikia kwako. Aondolewe kwa sababu amekosa ngao ya hisani na kutoka draw na Biashara. Sidhani kuna kitu kama hicho.
Magori, baada ya Mo kujiuzulu katika nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, kuna athari zozote ndani ya Simba ambazo Simba mtapata?
Sidhani, kwa sababu haya ni maamuzi yamefanyika muda mrefu kwamba muda mwingi anakuwa yuko nje ya nchi. Kwa hiyo mara nyingi hapa vikao vinafanyika wakati mwingine hayupo, kwa hiyo akaona ni bora yeye abakie kama mwekezaji, and then katika wajumbe wa bodi pale wakashauriana wakampata mtu ambaye atakuwa mwenyekiti, lakini nafasi yake kwa maana ya ndani ya Simba, Mo sio mfadhili. Mo amenunua sehemu ya Simba. Mo ni mmiliki wa Simba, ana asilimia 49. Kwa hiyo hakuna namna Mo anaweza kutoka. Mo akitaka kutoka inabidi ifuate sheria katika kampuni ya Simba iliyosajiliwa, asilimia 49 anamwachia nani? Na ameweka pesa zake pale bilioni 20. Kwa hiyo watu wanafikiri kwamba Mo ameondoka. Mo hawezi kuondoka. Mo unajua sasa hivi imempa nafasi kubwa ya kufanya mipango mikubwa ya uwekezaji na pesa ndani ya klabu. Sasa najua atakuwa anaanza kufikiria sasa, sio timu inachezaje, anaanza kufikiria Simba itakuwa lini na uwanja, Simba itakuwa lini na complex yake na vitu vingine vikubwa vya uwekezaji kama mwekezaji wa klabu ndio vitakuwa vinamuumiza kichwa sasa.
Simba wanaingia katika mechi hii wakiwa na tahadhari ya aina gani ikiwa Dodoma Jiji wametoka kushinda katika mchezo wa kwanza?
Tumewahi kucheza mara nyingi Dodoma Mji, ni timu nzuri. Kwa hiyo kocha atakuwa amejipanga na benchi lake la ufundi, najua umeiangalia timu ya ilivyocheza na Ruvu. Kwa hiyo najua atakuja na selection ya wachezaji na mbinu sahihi kuweza kushinda huo mchezo wa kesho Ijumaa.
Shukrani.
Nashukuru sana.